Kwa majina ninaitwa Daniel Naftari Lema, ni mratibu wa mashirika ya Tanzania yanayofanya kazi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, na leo hii tumeandaa semina kwa waandishi wa habari kwa kushirikiana na Southern African Trust ambao ni mwavuli pia wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofanya kazi kwenye jumuiya ya SADC. Na tumeandaa mafunzo haya kwa nia ya kujenga uwezo wa waandishi wa habari kuelewa SADC ni nini, inafanya kazi gani, yako mambo gani yanayofanyika ndani ya SADC ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi au kuripotiwa na waandishi wa habari, lakini kuweza kuwaunganisha waandishi wa habari na watu wengine wanaofanya kazi kwenye jumuiya ya SADC ili waweze kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia waweze kutengeneza ajenda ambazo wanaweza kuzisukuma kwa pamoja ndani ya SADC. Matarajio yetu baada ya kujenga uwezo wa waandishi wa habari ni kwamba waandishi wa habari waliokuwepo hapa kwenye warsha hii wataweza kutoka wakiwa wanafahamu SADC ni chombo gani, kinafanya kazi kwa maslahi ya nani, lakini pia kuna ajenda gani ndani ya SADC na wananchi wanataka kuona nini ndani ya SADC, alafu kwa pamoja wataweza kuzisukuma kama ajenda ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi ndani ya SADC, hasa kwenye vile vikao vikuu vya wakuu wa nchi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba semina hii itakuwa imefanya uchechemuzi kwa waandishi wa habari waweze kuelewa SADC ni nini na wajibu wao kwenye kusukuma utangamano ndani ya SADC ni nini, na kwamba mwisho wa siku tutaanza kuona sasa kwenye vyombo vya habari, magazeti, redio, TV, habari zinazohusiana na mambo ya SADC, iwe ni za afya, ziwe ni za biashara, ziwe ni za ulinzi na usalama, ziwe ni za kisiasa, zikiwa zinaongezeka na kuripotiwa na vyombo vyetu vya habari.
Mlipozungumza na waandishi wa habari, ni kitu gani ambacho mmegundua ni changamoto kubwa kwa waandishi wa Tanzania kuhusiana na habari za SADC?
Kitu ambacho tumegundua kwamba ni changamoto, kwanza kuna swala la uelewa, kwamba waandishi wa habari hawana uelewa mpana sana kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na SADC. Kama kuelewa SADC wanaelewa, lakini kuna ajenda gani ndani ya SADC, wao wana wajibu gani katika kuzisukuma? Tumeona hilo ni pengo ambalo lipo na linatakiwa kuzibwa. Lakini tumegundua pia kwamba hakuna ushirikiano wa karibu kati ya waandishi wa habari na watu wengine wanaofanya kazi ndani ya SADC, mathalan asasi za kiraia. Kwa hiyo unagundua kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi kivyao, asasi za kiraia zinafanya kazi kivyao, alafu mwisho wa siku hakuna mahali wanapokutana katika kuunganisha nguvu kusukuma ajenda ndani ya SADC. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hayo ni baadhi ya mambo yanatakiwa kufanya kazi, lakini kuna swala zima la rasilimali fedha za kuwawezesha waandishi wetu wa habari waweze kujenga uwezo wa kuweza kuchukua na kuripoti habari ndani ya SADC. Na kama unavyofahamu, SADC ni pana, ina nchi nyingi ndani yake, ina mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari kuweza kukimbizana na kuripotia mambo yote ya SADC kunatakiwa rasilimali fedha za kutosha.
Na mmejipangaje sasa kuwasaidia?
Katika kujenga uwezo huo tumejaribu kuangalia sasa hivi kuweze kuwa na ushirikiano wa namna gani wa kuunganisha nguvu kati ya waandishi wa habari na asasi za kiraia, lakini pia katika kuhakikisha kwamba rasilimali fedha zinakuwepo, mashirika kama hii jumuiya ya Afrika ya Mashariki, lakini hii Southern African Trust wanaendelea kuandaa program ambazo mwisho wa siku zitawasaidia waandishi wa habari kusafiri, kukusanya taarifa, lakini kuweza kuripoti zile taarifa ambazo watakuwa wanapewa au wanazikusanya kwa kushirikiana na asasi za kiraia.